Salamu za wale wanaotuma, wanaotutumia ujumbe, wanao yani kwa namna mbalimbali wanaongea kwamba hao watoto wambarikiwa, yani dawa yao ndogo, yani hao ni kuwapoteza hao, yani hao ni kuwanyamazisha hao, tena kama wa mabinti hao ni kuwabaka hao, yani hamtakuwa wa kwanza. Na wewe uliye na wazo hilo, sijasema yani sijakutaja, mimi sijamtaja mtu hapa na sina mpango wa kumtaja mtu, ila ukiona ndani na kukereketa sema hao nao waongo, au kana sema hivi, yani sasa ujue basi labda ni jiwe limekupata gizani. Lakini tunapoongea maneno kama haya sio kama tunaongea tukiwa tuna yani yameshuka tu, ni Mungu ameshushia, amesema mwanangu ongea hivi. Ni katika mazingira ya kawaida kabisa, haya macho ya kawaida ya 1 jumlisha 1 sawa sawa na 2, na sio 1 jumlisha 1 sawa na 12 na 11. Kwa hiyo nikupongeze, yani nikupongeze wewe unayekuwa na mikakati hiyo na mipango hiyo, au wewe uliye na roho hiyo, yani ambaye pengine labda hata unasema mimi yani mimi sitaki waumiza hao watoto, lakini wanaongea nao wanapitiliza sasa. Yani unajua alipoongea, yani kama huyu Sifa huyu alipoongea lile swala la Ngorongoro alikuwa sawa. La Ngorongoro asingeongea, lakini angeongea la umeme. Mimi Ngorongoro, mimi ni mtu wa Mbeya au labda ni mtu wa Kagera, ni mtu wa Mwanza. Ngorongoro hakunihusu mimi, siko Ngorongoro, mimi niko hapa Mbeya, nipo Mwanza, niko labda Moshi. Ila hapa angesema habari ya umeme unao katika hapo, hilo amepatia, hilo amepatia la umeme kukatika, la kwamba bidhaa ziko juu, kila kitu kimepanda, na kuongea hivyo yule amepatia sana huyu binti, yani big up, yani binti naongea ni binti ananibariki sana. Lakini swala la Ngorongoro, swala la bandari asingeongea hayo, ni makubwa sana. Yani hayo asingeongea, kwanza yanihusu. Na aliyeko Ngorongoro naye anasema huyu binti huyu amenisemea, Mungu wangu. Ametuzungumzia na sisi, amejihatarisha namna ya kutuzungumzia na sisi. Mungu ambariki sana. Kwa hiyo unakuta sasa inakuwa vice versa. Huyu anafurahia, yani katika wakati ambao wewe utafurahia kwamba amenitetea, amenisemea, kuna mwingine anaumia, anasaga meno, anasema huyu mtu hajui sisi ndo maisha yetu, ndo ulaji wetu, ndo nini. Kwa hiyo najua katika kusema hivi kuna mwingine ambaye wewe mwenye moyo mzuri, mwenye nia nzuri, unaumia, unasema sasa wanaosina wasi wanaongea hivyo, Wanaposema eti wanatishiwa si nini, wasiongee. Hakuna mtu anaweza kuwatishia. Mbona wanasema mema? Hakuna anaweza kuwawazia mabaya. Mbona wanasema mema? Wewe ndio unaona hivyo. Lakini tunaposema mema au wewe unapoona ni mema, kuna mtu yanamuumiza, yale ni maslahi ya mtu. Alisema hata IPM akisema kwamba kuongea dhuluma, kuongea uovu, kuongea mambo ambayo hayako sawa, yule mtu ambaye anakuwa anafanya vile inakuwa ni makusudi, yani yeye ndio maisha yake, ndio ulaji wake. Kwa hiyo unapoongea vile, anasema huyu anatia mchanga kwenye kitumbua changu, mwache, ama zangu ama zake. Kwa hiyo nipongeze, yani ni salamu zinafika, au nipongeze, yani nikupongeze wewe ambaye unajipanga na unaona yani mimi yani kama ambavyo kikao walikaa mbinguni wakajiuliza, Yesu Mungu alikaa akaweka kikao chake akajiuliza kwamba ni mtume nani duniani akaokoe wanadamu na dhambi zao. Yesu akanyosha mkono akasema nitume mimi Bwana, nitume mimi, kama ambavyo mwimba tenzi anaimba kwenye tenzi namba 67 anasema nitume na mimi Bwana kama ulivyotumwa. Habari ya msamaha na dhambi kutubiwa, ni wahubiri wako sana waliopotea, wokovu wake Bwana aliyewafilia, astahilie hapana kutamka habari, lakini wewe waweza kutufanya tayari. Neno lako tulijue, tupe na Roho wako, hayatakuwa Ya bure ya maneno yako. Kwa hiyo kama ambavyo Yesu aliulizwa mbinguni, walikaa wakajiuliza, tumtume nani akaokoe wanadamu na dhambi zao? Yesu akasema nitume mimi. Yesu huyo tena anauliza, anasema ni nani ni mtume akawaambie vijana, akapeleke habari kwa vijana, akahubiri vijana, kwa sababu vijana wana nguvu. Ingawaje sasa imekuwa vice versa, vijana ndo wamekuwa waambukizaji wa uovu, ushoga, wizi, ukabaji, ubakaji, utapeli. Vijana sasa ndo shetani amewabana sawa sawa. Na Mungu ambavyo anauliza, au Yesu au mtu wa Mungu anauliza kwamba ni mtume nani akawaambia vijana kuishi bila mahusiano ya kimapenzi inawezekana. Vivyo hivyo na shetani naye kutumia au kupitia watu wake anasema ni mtume nani jamani akawanyamazisha watoto, mbona wanaongea sana? Wanaongea, wanapitiliza, wanasema si nini, wanagusa na yani wanagusa na vingine ambavyo sio vya kugusa, wanagusa vya wakubwa. Inabidi hao sasa kuwanyamazisha kwa namna na kwa nguvu kubwa. Kwa hiyo niseme kwamba hizo salamu zinafika na tunazipokea, lakini wewe utakayetimiza maneno hayo, utakayetimiza uovu huo, utakayetimiza unyama huo, hautakuwa wa kwanza. Nisome maandiko kwanza kwenye Waebrania 11, nasoma kuanzia mstari wa 13. Maandiko yanasema hivi: Hawa wote wakafa katika imani wasijazipokea zile ahadi, bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi. Maana hao wasemao maneno kama hayo waonyesha wazi kwamba waitafuta nchi yao wenyewe, na kama wangelikumbuka nchi ile waliotoka, wangelipata nafasi ya kurejea. Lakini sasa waitamani nchi iliyo bora, yani mbinguni. Kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao, maana amewatengenezea mji. Mungu haoni haya kwa kuita, yani kusema hawa ni watu wangu, baada ya kuwapitisha kwenye ugumu mwingi, kuwapitisha kwenye hatari nyingi, kuwapitisha kwenye ugumu na mitihani na mitego mingi, na kuona wamebaki na ukiri mmoja kwamba Yesu wewe ni Bwana, hakuna kama wewe. Ni kweli Bwana, kwa kusema maneno uliyotutuma, wanadamu wanatuchukia, wanadamu wanatuwinda, wanadamu wanatafuta kutuua, wanatafuta kututesa, kutuumiza na kuweka dhiki nyingi kwenye miili yetu. Lakini Bwana, tuchague nini? Tuwaogope wanadamu wanaoweza kuua miili, wasioweza kuua roho zetu, na tukuache wewe? Hapana, bora tukuogope wewe unayeweza kuua mwili na roho. Tukuogope wewe unaweza kuua miili yetu pamoja na roho zetu. Tukuogope wewe, na tunajua wewe waweza kutuokoa, na hata usipotuokoa tutabaki kwako, tutakukiri wewe, tutakutafuta wewe, tutakutumainia wewe na tutakuamini wewe maisha yetu yote. Na Mungu baada ya kuona hivi anasema hawa ni wanangu, hawa ni wanangu, hawa, yani huyu ni mwanangu. Yani Mungu haoni haya, Mungu hataona haya, au Mungu haoni haya kujitukuza kwao na kusema hawa ni watu wangu. Nisome tena Ufunuo wa Yohana katika sura ya 6 mstari wa 9. Maandiko anasema, na alipofungua muhuri ya tano, na alipofungua muhuri ya tano, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao, kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao, waliosema kwamba sisi tumeishi bila mahusiano ya kimapenzi tumeweza na wewe unaweza. Kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao, waliowaambia na kuwakemea wachungaji matapeli na watu wanaotumia neno la Mungu kwa wizi, wakasema sisi tumeweza kuishi tukiwa tuna mkono mmoja umeshika neno la Mungu, umeshika silaha ya Mungu, Biblia, neno la Mungu na maelekezo ya Mungu, ibada na maelekezo yote yatokanayo na Mungu, na mkono mwingine ukiwa umeshika jembe kama chanzo au kama shughuli ya mikono ya kuingiza chochote, tusiwe mizigo au tusiwe mizigo kwenye jamii na kwa watu wengine ambao labda wametuzunguka. Waliouawa kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao, waliouawa kwa ushuhuda wa kusema kwamba kama mimi nimeishi bila kumuumiza mtu, na wewe unaweza kuishi bila kumuumiza mtu, na jambo baya usilopenda kutendea usimtendee mtu mwingine. Kwa kukemea hayo, ulimwengu kaona kwamba hawa hawastahili, hatustahili kuwa nao. Anaendelea anasema kwamba katika mstari wa 10 anasema kwamba wakalia kwa sauti kuu wakisema, E Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini kutohukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hawa wakao juu ya nchi?
Nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe, wakaambiwa wastarehe bado muda mchache hata itakapotimia hesabu ya wajoli wao na ndugu zao watakaouawa vile vile kama walivyouawa ndugu zao. Maneno haya hayapingiki, yako hivi. Ni kweli hata Yesu anasema kwamba mwili ni dhaifu, roho iko radhi. Yaani mwili uko, roho iko radhi, lakini mwili ni dhaifu. Kwa kuwaza mateso, kwa kuwaza, kufikiria hivi kulikuwa na umana, kuna sababu gani yani ya kuendelea kubaki na huyu Mungu ambaye anaweza akaruhusu pengine uwawe, uteswe, uumizwe? Kuna sababu gani? Kuna sababu gani? Ile yani kwa sababu tu ameshaandika kwamba bado hesabu ya wajoli wao, nisogee kabisa nikwambie, bado hesabu ya wajoli wao na ndugu zao watakaouawa vile vile. Kama hii Biblia umetumia kutafutia miujiza, umetumia kuamini, kutafuta mchumba, kupata pesa, kupata mali na vitu vingine vya ulimwengu huu, usiache maneno mengine. Yaani nasema unajua la kuuawa hilo hapana, lakini hili yani hili unajua hapana. Ukiamua kuamini Biblia iamini yote, na ukiamua kuikataa ikatae yote. Kwa tunajua kwamba wapo watu wengi ambao wana makusudi mabaya sana, wanawaza, wanasaga meno kwamba yani nitume mimi, yani mimi, yani siku mbili nyingi, yani utafanyaje? Yani mimi nitafanya hivi na hivi na hivi na hivi, yani hivi na hivi. Najua mwili ni dhaifu, lakini roho iko radhi. Itanifaidia nini au itakufaidia nini kupata ulimwengu wote, kupata vyote vilivyo kwenye ulimwengu, lakini ukapata hasara ya nafsi yako? Itanifaidia nini kuona mtu analia na mimi nikanyamaza? Na kati Biblia katika Isaya imeniambia kwamba piga kelele, Isaya 58, piga kelele usiache, waambie watu wangu makosa yao. Piga kelele, yani piga kelele. Hajaishia tu kupiga kelele, sema piga kelele, hajaishia hapa, sema paza sauti yako kama tarumbeta, uambie watu makosa yao na nyumba ya Yakobo uovu na dhambi yao. Tena anasema katika Isaya 1:17, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, msaidie aliyeonewa, mtetee mjane. Yani sio maneno. Kwa hiyo unavyotaka kunyamaza tunakuta moto wa Bwana unawaka ndani. Ukiangalia wakina Yeremia, wakina Yesu hao wote waliongea maneno kama hayo, lakini wakiwa kwenye wakati mgumu. Kina Yeremia wanasema, Bwana umenihadaa nami nimehadaika, wewe una nguvu kuliko mimi nikashindwa. Yesu anasema, Mungu mbona umeniacha? Mungu mbona umeniacha? Jamani, Mungu uko wapi? Ulisema hautaniacha na mimi ni mtoto wako mimi. Mungu mbona umeniacha? Analia Yesu mwana wa Mungu. Sasa sisi ni watu gani sisi? Kama alifanyiwa hivyo Yesu mwana wa Mungu, ulifanyiwa hivyo mti mbichi, sisi miti mikavu tutaponea wapi? Kwa hiyo nikupongeze wewe ambaye unajipanga, unasema yani hawa dawa yao ndogo kuwanyamazisha, yani tena kama hawa dada ni kuwabaka, yani kuwabaka kwa namna ambayo yani yeye mwenyewe asijione wa thamani, asijione wa maana, yani kumdhalilisha vile ambavyo akitoka pale yani asijione ni wa thamani. Hautakuwa wa kwanza kuwaza hivyo, lakini ukiri wangu kwa Mungu ni kwamba Mungu uliyenisaidia katika mpaka nikafika hapa, sijakuwa na mahusiano ya kimapenzi, unaweza kunisaidia. Nimepoteza marafiki zangu wengi ambao walikuwa ili uwe rafiki yangu nikujua kwamba wewe ni rafiki yangu wa kweli na wewe una mpenzi. Nimepoteza rafiki wa namna hiyo. Nilipomaliza kidato cha 4 zilikuwepo fursa na nafasi nyingi na ofa nyingi sana za kunisaidia niweze kuendelea na masomo na chuo kwa haraka sana, kwa upesi, bila kusumbuliwa na ada, bila kungoja mkopo na nini au kuomba mkopo. Yani hizo fursa zilikuwepo, lakini nilizipoteza kwa kusema kwamba nitendeje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu wangu. Na kama imekuwa hivyo, kama nimepoteza, nimeishi kwa ugumu, nimeishi kwa namna ya kipweke sana ili nilinde neno la Mungu na kusudi la Mungu, ndo iweje? Kwa hiyo najua kwamba Mungu uliyenilinda na kunisaidia mpaka nikawa hivi nilivyo, nikafika hapa niko hivi nilivyo, sijala cha mtu naweza kusimama popote kwamba ni kijana gani anaweza kushuhudia mimi kunichezea kwenye aje kuchezea mwili wangu, au nimewahi kuwa na mahusiano naye, au amewahi kunihonga cha kwake nikamkataa, nikamgeuka, kwamba Mungu uliyenisaidia, uliyenipa kuridhika na vichache ambavyo nilivipata, hata kama ufahamu wangu na uelewa haukuwa mkubwa, lakini ulinisaidia kwa neema yako nikafika hapa nilipofika. Unajua unaweza kunilinda. Na kama walivyosema mashujaa Shadrach, Meshach na Abednego kwamba Mungu tunayemtumikia aweza kutuokoa, lakini hata asipotuokoa hatuwezi kuukana ujasiri.
Ni kwamba watu hawa walisema kwamba wangekuwa na imani kabisa kama Mungu anaweza akawaokoa, wangesema Mungu anaweza kutuokoa, yani hapa moja kwa moja anatuokoa, lakini wanasema Mungu anaweza kutuokoa, yani kama wanalabdisha vile kwamba Mungu anaweza kutuokoa, ila hata asipotuokoa hatuwezi kumkana, hatuwezi kumsaliti. Ni bora mili yetu iwe kwenye moto huo, itupo kwenye tanuru la moto, lakini hatuwezi kumkana na kumsaliti Mungu aliyetusaidia na kuweka hazina nyingi kwenye mioyo yetu na mili yetu na kutuma kwamba kaongee 1, 2, 3. Kwa hiyo salamu zimefika na nijulishe tu, yani kwa kusema hivi, ukiona ndani jua basi ni jiwe limekupata gizani. Sijamtaja mtu, sijakusema kwamba fulani bin fulani umesema hivyo, umepanga mpango huu na mkakati huu. Sijasema wewe ulisema ulimtuma fulani na fulani fulani, ila nimesema tu. Nimesema, yani nimesema. Kwa hiyo na wewe utakayesema najua utakuwa umesema. Utakayewaza umewaza, ila mimi nimesema, nilichokisema kiko hivyo, nilivyosema kiko hivyo, kwamba ninawapongeza. Au wewe ambaye unajipanga au unajitokeza katika maeneo kwamba nitume mimi. Yani mimi, yani wale, yani dakika moja na mfuti na mbali. Yani wanaongea. Kuna kijana alicomment kwenye clip yangu moja akasema kwamba mimi kuoa binti kama huyu ningependa, lakini kumuoa huyu ujipange. Hela za mawakili, yani wewe utakuwa unafanya hela zako zitakuwa zinaishia kwa mawakili. Mwingine alisema kwamba huyu dada anaongea, hamezi mate, yani anaongea. Ningesema huyu dada huyu. Na nafika wakati nasema mimi bora mimi, yani naona heri, naona najiona mimi najiona mwenye nafuu sana. Mtu anasema yule dada kwanza yule si ndo kale kachochezi kale. Sio ni shida. Na bora nifahamike kwa jina hilo la uchochezi, sio kuliko nifahamike kwa jina la malaya. Yaani mtu akitaka kujua anasema yule unamjua yule Sifa yule? Asimjui yupi? Yule malaya yule. Yule mama Shauti, yule, yule. Yule namjua kwanza nishampitia kitambo. Yule namjua sana yule. Yule namjua yule. Unamjua? Namjua. Si yule ambaye alikuwa lazini anatembeaga na yule baba Fatuma yule. Umjui? Namjua yule. Yaani hapana hapana. Bwana nifahamike kwa sifa hizo. Niko hivi, nitakuwa hivi na kwa msaada wa Mungu popote pale nitakapoishia itatosha tu, na ni bora kuishi miaka michache ukiwa unajitetea kuliko kuishi miaka mingi ukiwa umepiga magoti, umesalenda muda wote, yani wewe muda wote ni mbele mbele, yani hapana, yani mimi yani hapana bwana. Ni bora kuishi miaka michache ukiwa unatafuta kutengeneza kitu ambacho kitaishi miaka mingi, hata kama wewe hautakuwa hai au hautakuwepo. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliaye kutoka gerezani akisema, tengeneza njia ya Bwana, yanyoshe mapito ya Bwana, nyosha njia za Bwana, kwa sababu Bwana yu karibu kuja kumlipa kila mmoja sawasawa na wema wake, sawasawa na uovu wake, sawasawa na upumbavu wake ambao anaufanya wazi au anaufanya sirini, akijua kwamba hakuna anayeniona, kwa sababu Bwana yu karibu kuja kumlipa kila mmoja sawasawa na njia zake ovu, sawasawa na njia zake nzuri. Anaheri mtu yule atakayeteswa, anaheri mtu atakayeumizwa, anaheri mtu atakayeonewa, anaheri mtu yule atakayeuawa au mtu yule afae tokea sasa apate kupumzika baada ya tabu zake. Na hiyo ndiyo maana ya neno Maranatha. Tusipoonana kwenye maisha haya, tuonane bandarini kule. Amen.